Swala la wizi wa mtandao, Mheshimiwa Spika, tushalitolea maelekezo. Wahusika hapa tutazidi kuchukua hatua, kwa sababu swala hili ukiacha na wizi wa mitandao, yapo matumizi mabaya pia ya mitandao ambayo tunayo sheria yetu ya Media Content Regulation 2005, tunayo sheria Electronic and Postal Communication, tunayo sheria ya kanuni za adhabu, tunayo sheria yetu katiba ambayo inahitaji mtu asitwezwe wala kudhalilishwa. Tunazo sheria, sera mbalimbali ambazo zimetungwa kwa ajili ya watu kuto kutumia mitandao kutweza utu wa mtu, kudhalilisha watu. Na Mheshimiwa Spika, naisema hili kwa uchungu mkubwa kwa sababu wapo watu ambao wamejaribu kutweza utu na heshima za watu, wapo ambao wamewadhalilisha kwa kuwavumishia na kuwazushia mambo ya uongo, lakini pia hata wapo, Mheshimiwa Spika, ambao walipelekea kutoa taarifa za uongo, uzushi na uchochezi. Mheshimiwa Spika, nikitolea mfano, ipo picha moja juzi maarufu iliyoonyesha mfungwa mmoja ambao ni sisi tunawaita wanafunzi wa maadili akiwa amevaa heleni na amevaa nguo za magereza. Ile picha ilitengenezwa ya AI. Jeshi la magereza haliandiki magereza magereza. Picha ile lebo, nembo inayobandikwa imeandikwa magereza, lakini pia hapa urekebishaji ndiyo nembo ambayo ni sahihi. Lakini hivyo hivyo imejaribu kutengenezwa, mfungwa anakuwa na lebo inayoonyesha siku aliyoingia na wakati aliyotoka, ambao anapaswa kutoka katika kipindi cha utumishi wa nafasi yake. Pale imewekwa logo ambayo haieleweki ni ya wapi, lakini watu waliamini kwamba ni nani. Kwa hiyo matumizi mabaya kama hayo ya mtandao, lakini pia yale ya kutweza utu na heshima za watu, udhalilishaji, utukanaji wa viongozi. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kuchukua hatua kwa sababu sheria tayari tunazo na sheria hakuna mtu ambaye atakwepa mkono huo. Kuhusu utapeli, Mheshimiwa Spika, tumeshafanya mazungumzo na Mheshimiwa Angela Kairuki, waziri anayehusika na masuala ya mahusiano. Tumeshazungumza na Mheshimiwa Makonda kwenye masuala yale yanayohusiana na habari zinazochapishwa lakini pia kutangazwa ambazo ni za uongo na uzushi. Tuanze kuchukua hatua. Kwa hiyo tunayo sheria ya madhara. Mtu akidhalilisha, akisema jambo la uongo dhidi ya serikali, akisema jambo la uongo dhidi ya mtu, tunamchukua na kumpeleka mahakamani, au amelizungumza katika muktadha wa siasa kwa ajili ya kujipatia umaarufu wa kisiasa unaogandamiza wengine. Mheshimiwa Spika, tutachukua hatua kali, na hivi niseme na nitoe rai, hatujakusudia kutaka kuumiza watu, tunakusudia kwenda kusimamia sheria na taratibu na kanuni ambazo tumekubaliana ziweze kusimamiwa. Bentham aliwahi kusema, Mheshimiwa Spika, sheria zimetungwa kwa ajili ya kuleta maximum pleasure na minimum pain. Minimum pain itatolewa kwa wale ambao watakiuka sheria. Sheria tulizozitunga zitatoa furaha na mafanikio ya kiuchumi, kiafya na mazingira, kwa sababu sheria njema tunazo. Kwa hiyo wale ambao watakiuka, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni bahati mbaya sana kwao, kwa sababu hatukusudii, kwa sababu imefika hatua, Mheshimiwa Spika, taifa letu sasa kila mtu ni msemaji. Tumefika hatua taifa letu sasa, Mheshimiwa Spika, kila mtu anaweza akaamua kutweza utu wa mtu bila kuzingatia kuna sheria. Tumefika hatua, Mheshimiwa Spika, ya kutoa maneno ya uchochezi, uzushi na uongo kwa kutengeneza teknolojia ya sasa ya AI. Yule anayetengeneza content hiyo, Mheshimiwa Spika, yule ambaye anatumika chombo chake kuisambaza, tutachukua hatua kwa sababu tumejifunza, na never again taifa letu halitafika kwenye maangamizi kwa sababu ya watu wachache ambao hawatutakii mema. Mheshimiwa Spika,